Bwana Zakaria alikuwa tunafuatilia na tuna mengi tunayazungumza pembeni kuhusiana na hali ambayo anaendelea. Kabla tuzungumze masuala ya National Housing, moja kwa moja tuzungumzie mambo ya ardhi mawili matatu, ambapo tutaanza na ndugu yangu ambaye anatufahamisha kwamba swala la umiliki ardhi linawahangaisha sana wakazi wa kijiji cha Antuanduru ambao ni eneo la Karama Tigania ya Mashariki, ambao kwamba licha ya kuishi kwenye ardhi hiyo kwa muda mrefu hawajawahi kukabidhiwa hatimiliki za ardhi. Sasa hivi sasa wanakijiji hao wanategemea tu nambari za usajili wa ardhi, huku wakilalamikia kuwa ramani sasa inaonyesha kuwa mipaka waliokuwa wakiitambua imebadilika. Grigor aliwatembelea, tusikie anachokizungumza kwa sasa waziri.
Nyumba hii ndiyo iliyosalia kwenye boma ya marehemu Zakaria Kanyi ambaye aliaga mwezi Juni mwaka jana na hadi kufikia leo hajaweza kusikwa. Tatizo kubwa likiwa ramani kutoka ofisi ya ardhi inayoonyesha ni kweli marehemu alimiliki shamba ila sio alikoishi. Ramani hiyo ikionyesha shamba limeingilia shamba la jirani yake ambaye pia ramani inaonyesha shamba lake limeingia kwenye shamba la jirani mwingine.
Huyu jirani ako pande ya juu, sisi ndio wenye kumuchia shamba pointi 50. Lakini leo hii ofisi ya landi inasema hata shamba hii ya huyu Zakaria Kanyi ni yake, ambaye yeye ni marehemu. Alikufia kwa hii nyumba, ndio nyumba yake. Hapa ndio mahali yeye amesaliwa. Hapa ndio mahali baba yetu, yani kijukuu yetu ule mkubwa kabisa, ako na zaidi ya miaka 500 amesikwa.
Hii mboma yangu ndio ile mbele hapa kwa hii sisinda. Tunapakana na hiyo ndugu wangu Ntolombitu hapa. Kutoka hapa mpaka mtoni huko. Sasa sisi ile inatangaza nyinyi, inatangaza sisi ni kuambiwa ati shamba ya Kanyi hayuko hapa, iko kwangu kwa shamba yangu huko chini. Inakata inapachua hii inachukua nini mboma. Na kupima kwangu, tulipima pamoja, alikuwa kwake na mimi kwangu.
Ni eneo ambalo halina hatimiliki ya ardhi, wenye mashamba kwa zaidi ya karne wakitumia nambari za usajili kutoka Wizara ya Ardhi na ramani ya kijiji hicho. Kwa sasa wanalalamika huenda ramani imebadilishwa kufaidi mabwenyenye wenye kununua mashamba maeneo haya.
Sasa tulikuja kuuliza hii mapu ni ile tulikuwa tunaonyeshwa naye shamba ama ni ingine ya kuchora njusi, kwa sababu haya mambo hatujawahi kuyasikia ama kuyaona, kwa sababu hao watu wote ambao ni watu kama 28 ambao wanaafektiwa, na hata wakiafektiwa nao wataafektiwa wengine hata kuliko 500 ambayo iko juu.
Waziri wa mambo ya land, ofisi yako tafadhali inatumika vibaya. Mtu anatengenezewa shamba kwa ofisi ya land, mtu ambaye hana shamba.
Ombi lao ni kwa wakuu katika ofisi ya ardhi kuingilia kati, huku wakirai serikali kuwapa hatimiliki ili kuhakikisha uhalisi wa wanapoishi.
Hata Ruto tungemuomba aingilie mambo yetu, aone land ya kwetu iko namna gani, sababu iko na rekodi ya huyu, iko na rekodi ya huyo tajiri. Sasa
huyu marehemu amekaa Meru General Hospital kutoka tarehe 1 mwezi wa 6, hajazikwa mpaka wa leo. Tunaomba serikali yetu ya Meru isitupe mtu anaitwa Zakaria Kanyi mahali wana dispose mili. Wetu tuko na yeye na ako na shamba yake na tutamzika kwa shamba yake akipakana na baba yake mzazi ambaye ameshikwa hapa.
Ni maswali chungu mzima kutoka kwa wanakijiji hawa kwa Wizara ya Ardhi kujua ni nani mwenye hatimiliki ya shamba hili ambalo marehemu Mzee Kanyi amewekwa katika hifadhi ya maiti ya Meru zaidi ya miezi 7, na wanakijiji wakihofia kwamba huenda mwili wake ukatupwa kwa kukosa mahali pa kusikwa, ili hali ni pa shamba hili alipoagia dunia. Kutoka kijiji cha Ntwanduru, eneo bunge la Tigania Mashariki, kaunti ya Meru, jina langu ni Gregory Muriithi.
Naam, waziri, unajua kuna mambo mengi hapa atakayoweza kukabidhi, maana pia nitakwenda Machakos kule kuna ardhi nyingine katika gereza ina swala la kutatanisha, lakini kabla upoteze kile alichokizungumza, sijui kama utakuwa umeweza kunakili chini alafu ndio uzijibu zote kwa pamoja ama tuanze na ile kwa.
Wacha nijibu hiyo.
Wacha ulijibu na ilijibu ile, maana yake ukiangalia anasema baba aliyefariki alizikwa hapo, shamba lilikuwa kolao, lakini sasa hivi ukiangalia hati miliki inaonyesha kwamba ama mapu inaonyesha kwamba wao sio hapo, waende mahali kwengine. Na huyu ambaye yuko huko na Yesu kubale, maana yake pia naye ana watu wake walizika hapo na shamba ni lake hapo. Mkanganyiko kwa kweli, sijui wafanyeje.
Asante sana Rashid. Mwanzo kwanza ni pole sana kwa familia ya Zakaria Kanyi kwa sababu ya jambo kama hilo ambalo linatendeka.
Katika karne hii ya leo ni aibu sana kuona kwamba watu wameishi mahala miaka mingi na hawana document ya kuonyeshana kwamba mahali pale ni pao. Nataka niseme hapa kwa runinga hapa, tuna ofisa wetu ambao wanafanya kazi kule, na ningetaka na inawaamuru kwa muda wa wiki moja jambo hilo liwe limetatuliwa, na kama pana shida yoyote ile ofisi yangu imefunguliwa. Kwa hivyo familia hiyo, ikiwa jambo hilo halitakuwa limetatuliwa baada ya wiki moja kutoka leo, waje ofisi yangu ili tujue wale maofisa wetu ambao wako kule ni kazi gani wanaofanya. Kwa hivyo afisa wangu ambao wako kule wa wizara na wale wakuu wao ambao tuko nao katika wizara ya headquarters, jambo hilo la Zachariah Kanyi liweze kutatuliwa na niweze baada ya muda wa wiki moja kuelezewa mahala ambapo wamefika.
Naam, shukran sana waziri. Kwa nafikiri vitu utaweza kumwambia mwanahabari wetu Gregory pia vile vile kwamba kwa wiki moja tu suluhu ipatikane, angalau azike mpendwa wao, na kama kutakuwa na kikwazo chochote, anasema swala lifikishwe katika afisi yake, na kama mtashindwa kulifikisha kupitia sisi tutawasaidia kumfikishia ili yeye mwenyewe atajua atafanya kipi baadaye. Lakini tuende katika eneo la Machakos, kama kuna mwelekezi wangu ni kwamba kuna swala ambalo pia vile vile linachanganya kwamba ama tuelekee Taita Taveta kwanza, lakini Machakos ningependa tuanze napo, ambapo ukiangalia mtazamaji ni kwamba waziri, kwamba hebu fikiria katika jela ya Machakos kwamba kuna raia ambaye amepangisha maafisa wa polisi nyumba. Ndio swala lililoibuka wakati wa jopo kazi la kutathmini maslahi ya polisi lilipozuru jela hiyo. Ilibainika kwamba maafisa wa polisi umlipa raia mmoja kodi ya nyumba licha ya nyumba hizo kuwa kwenye ardhi ya umma. Jopo kazi linaloongozwa na David Maraga lilishangazwa na tukio hilo na kusema kuwa visa vya unyakuzi wa ardhi kaunti ya Machakos vimekithiri, na ndio picha za moja kwa moja. Hilo ndio jengo hilo waziri ambao uliona, ambapo jamaa tu ambaye si chochote lakini amepangishia maafisa wa polisi nyumba na anapata kodi hiyo. Hii inaruhusiwa kweli? Na kama hairuhusiwi, ipi njia sawa?
Rashid, hilo ni jambo ambalo haliruhusiwi hata kidogo, kwa sababu nyumba zile ambazo ziko pale ni zinatakikana kutumiwa na askari ambao wako wanafanya kazi mahali pale. Licha ya nyumba, pia tuna taarifa kwamba kuna ardhi nyingi sana za prisons ambazo zimeweza kunyakuliwa. Na tumeweza kuwaelezea ya kwamba waweze kutuletea taarifa hizo kama wizara ili tuende kule na tuweze kupima kuona kwa tufanye demarcation, tuone ni mahali wapi ambapo ardhi zile zimenyakuliwa na tuweze kuzirudisha kwa wenyewe.
Naam, tusikize kauli yao alafu waziri ndio waelewe vizuri. Tusikie kauli wanasemaje wakazi wenyewe kuhusiana na swala hilo.
We've been having discussions with the prisons officers up to now, and now we have just visited, we have talked to the prisoners because they are part of this system called the prison system.
We've had a session with junior police officers, all of them. I mean, so that they can be free to talk to us without inhibition because of their superiors. We have also spoken to ladies alone without involving any other male officer, so that they tell us issues which affect them as.
Nafikiri umeweza kusikia kauli hizo, na kama ulivyosema kwamba haliruhusiwi na pia utalifanyia kazi.
Kweli kabisa.
Na mtazamaji, mbali na yote, tuelekee katika mizozo ya ardhi, mojawapo ya changamoto kuu kama unavyojua hapa nchini, lakini tuelekee katika maeneo ya Taveta, Taita Taveta, ambapo ukosefu wa hatimiliki waziri, maeneo ya Taveta, Mwatate na Voi umekuwa ukichangia mizozo ya mara kwa mara, kwamba sasa hivi ni kwamba watu 20,000 waziri hawana hatimiliki za ardhi. Ukiangalia picha katika runinga kaunti hiyo ni kwamba kuna maskota 6,000 ambao wanakabiliwa na tishio la kufurushwa kwenye shamba la ekari 15,000. Sasa wakazi wanawalaumu viongozi kwa kuchangia kufurushwa kwa wanyonge kwenye ardhi zao, na mashirika ya kutetea haki za binadamu yametaka wahusika wakuu katika Wizara ya Ardhi kuzuru eneo hilo ili kutoa suluhu kwa maskwota. Kwa hiyo hawa wanataka afisi yako iwasaidie angalau maskwota 6,000 katika shamba hilo la ekari 15,000 ili wapate suluhu. Tusikize kauli yao kwanza.
Wasipime mahali kuna pori, wapime. Taveta kuna mahali kuna pori.
Kumekuwa kitu hichi phase 1 na phase 2. Hata ile zoezi watu walichomewa nyumba pale.
Ni uchochezi tu. Tuna wakubwa wako hapa wamepewa na uchifu, wachifu wamepewa ukabila tu, ukabila hapa. Mimi ni mkarakete wa hapa na watu, mtoto wote amezaliwa naishi hapa ni mkaaji wa Taveta.
Kuna watu ukienda Jipe Settlement Scheme unawapata, si kweli? Ukija phase 1 unawapata, ukija bado huko Saramson unawapata. Kwani wao wanakuwa settled mara ngapi? Sisi tunaomba hizi shamba ziwe audited zote ili ukweli wa mambo ujulikane.
Nasikitika sana nikija kwamba pale mahali nimeishi si kwangu. Nimejenga nikajibambanya sana nikajenga. Nimesomesha watoto wangu kwa shida. Sina mtoto yuko kazini. Ninaomba nabomolewa nyumba. Nitaenda kwa nani? Sijui kwetu Ukambani. Sijui upate mahali babangu alitoka na mamangu. Nina uchungu rais.
Namna pengine tujibie hilo kidogo kabla tuchukue mapumziko madogo, lakini labda tujibie hilo waziri. Umeweza kusikia kwamba wanataka ofisi ifike, lakini kwanza kabla za kujibu tuelekee tupate mjane wa marehemu Profesa Magoha anaongea, alafu tutakuja kuzungumza zaidi. Tusikie kidogo anachozungumza mke wa marehemu.